Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ebana, msanii Zuchu amezua gumzo kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya siku ya jana muhimu sana kwa mpenzi wake msanii Diamond Platnumz kwa kumfanyia surprise kubwa sana. Kila mtu alishangaa na kuona huyu Mzanzibari ebana, haya mambo anayatolea wapi? Kwa nini Zuchu amekuwa mwanamke wa tofauti sana kwa msanii Diamond Platnumz? Lakini pia tumeweza kuona mambo mengi sana yameweza kutokea kwa Diamond, lakini pia mabadiliko makubwa sana msanii Diamond Platnumz ameweza kuyaonyesha baada tu ya kuwa na mahusiano na msanii Zuchu. Ukiangalia msanii Diamond hapo nyuma bana, alikuwa na skendo chafu sana, alikuwa ni msanii ambaye hatulii na mwanamke mmoja, lakini kwa sasa hivi bana, Zuchu ameweza kumshikilia vizuri. Zuchu tunaweza kusema ameweza basi kumpatia Diamond kile kitu ambacho labda alikuwa anakikosa hapo nyuma. Kwa sasa hivi Zuchu ameweza kumpatia, licha ya kwamba watu wanamsema vibaya Zuchu kwenye mitandao ya kijamii kwamba sio mrembo, hana tako, hana shepo na namna gani vipi, lakini tunaweza kusema Diamond kwa yote hayo madhaifu ya Zuchu bado ameendelea kumpenda Zuchu, lakini pia yeye haangalii shepo wala tako, yeye binafsi anaangalia mahaba ambayo anapatiwa na msanii Zuchu. Sasa siku ya jana msanii Zuchu akaamua kumfanyia surprise msanii Diamond Platnumz. Kwanza kabisa ameenda kuchagua hoteli nzuri ambayo tunaweza kusema wataenjoy katika birthday party, au tunaweza kusema ni kama vile kuenjoy wawili kama wanandoa, yeye pamoja na mume wake kipenzi msanii Diamond Platnumz. Sasa Zuchu akatafuta hoteli kubwa nzuri, lakini pia akachagua chumba kizuri ambacho chumba hicho akakipamba vizuri. Amepamba na maputo, amepamba na mishumaa, amepamba na maua mekundu, yani chumba kimependeza nyie. Bana, nikiwaambia kimependeza na maanisha kimependeza kweli, lakini pia nikikwambia Zuchu ana mahaba, ana mahaba kweli kweli. Wanawake wenzangu tunatakiwa tujifunze kwa Zuchu namna ambavyo ameweza kumtuliza mwanaume wake kwa mahaba tu, kwa mapenzi mazito ambayo anampatia. Msanii Diamond katulia tuli, wala hazungumzi chochote, haongei chochote. Diamond katulia tuli, anaangalia tu yale mambo ambayo Zuchu ameendelea kumfanyia. Ukiangalia Zuchu ni mwanamke mpambanaji, lakini pia akija chumbani anaendelea basi kuonesha ni namna gani msanii Diamond hajakosea kumfanya yeye kuwa mwanamke wake au kuwa mke wake. Sasa baada ya Zuchu kuposti video ikiwa inaonesha namna gani aliweza kumfanyia surprise mume wake kipenzi msanii Diamond Platnumz, bana we, mashabiki wa Zuchu wameibuka na kuanza kumpongeza Zuchu, kumpatia maua yake. Nitakwenda kukuonesha baadhi ya comment ambazo mashabiki wameweza kucomment, wengine wakiwa wanamsifia Zuchu, wengine wakiwa wanataka basi kufahamu siri nzito Zuchu anawezaje kufanya haya mambo, lakini yote ya yote tunaweza kusema ni pesa. Tafuta pesa, basi mpenzi wako ataenjoy hizo surprise, utakuwa unatoa tu hela yako mfukoni, unamfanyia hizo surprise na maisha mengine yanaendelea mbele. Sasa ngoja tupitie comment kadhaa ambazo mashabiki wameweza kucomment. Huyu wa kwanza ameweza kuandika yani Diamond ana sauti nzuri sana jamani, anajua kuimba sana. Yani mimi mwenzenu mpaka muda huu bado natabasamu tu kwa furaha, napenda nikiona wako pamoja. Akaweka emoji za kopa, akaweka emoji za fire. Huyu mwingine akasema happy birthday to handsome and a hardworking lion of Tanzania, many years. Akaweka emoji zake za makopa hapo. Unaweza kuona ni full furaha kwa mashabiki wa Zuchu, mashabiki wa Diamond wote wamefurahi bwana kuona Zuchu bana, mambo ambayo anamfanyia Diamond sio mambo ya mchezo mchezo. Huyu shabiki mwingine ameweza kumtagi official Zuchu afu akaandika is the best thing for Diamond, kwamba huyu ni kitu kizuri kwa msanii Diamond Platnumz, hakina madhara kabisa. Huyu mwingine ameweza kuandika jipe furaha dada, maisha ni mafupi, mpende anayekupenda kwa dhati, furaha kwa raha zako, furahia kwa raha zako. Huyu mwingine ameandika Zuchu wangu kupenda anajua bana, akaweka emoji za fire. Mwingine akaandika kuna muda kama siamini, hivi kweli baba umetulia? Anamuuliza Diamond, sasa umetulia kweli? Bwana, tunaweza kuona kabisa hapo kwa macho yetu Diamond ametulia. Kwa Zuchu wa furukuti, kwa Zuchu wa semi neno, bana, tunaweza kusema Mzanzibari mapenzi anayajua kweli kweli. Tusome hii comment ya mwisho. Huyo ameandika my heart, mashallah, ya Rabbi ya wahifadhi, akaweka emoji za kopa, akamtagi official Zuchu, njiwa njiwa peleka salamu kuwa nawapenda sana. Akaweka basi emoji za upendo wake wa dhati kwa hii couple ambayo imeendelea kuwa couple mfano wa bora kabisa kwa wasanii, lakini pia kwa mastaa ambao wana mapenzi ya dhati. Basi kila mmoja akiona hichi kitu ambacho Zuchu amemfanyia mume wake Diamond, kila mmoja anatabasamu. Wengine wanakuambia ebana, nimejikuta anatabasamu meno yote yapo nje, mpaka baadaye najiambia ebana, si ufunge mdomo. Ebana, unaweza kusema haya ni mapenzi ya dhati ambayo Zuchu ameamua kumuonesha mpenzi wake msanii Diamond Platnumz, na tunaweza kusema Diamond hajakosea kumuoa Zuchu basi kuwa mwanamke wake wa kipekee, kwa sababu anamjulia sana, lakini pia ni mwanamke ambaye anajua nini ambacho mume wake anakitaka katika maisha yake, na ndiyo maana mpaka leo hii Diamond na Zuchu wamedumu katika mahusiano